Sabu again Davisco, sawa. Welcome to our show again. Eastlands, Nairobi. Mtaa zote zenye ziko locked. Tunakaribisha kwa show yetu ya leo, Truth and Talent. Proudly brought to you by Deep in the East. Daily tunafanya advocacy ya mental health na bado tunaacha talent. Eastlands, unajua? Tunakaribisha mafans wetu wote kwa show yetu, kwa podcast yetu ya mtaa. Unajua ni Truth and Talent. Episode number 3. Na leo ndani ya nyumba kuna wageni wetu. Leo baadhi kuna wageni si venye mmezoea, si venye hizo episode zingine. Kuna wageni watatu. Ni episode 3, wageni wako watatu pia, unajua? Ni 33. Emba pesa, tuseme hivyo. Si unajua watu wa Emba wenye wako locked. Leo tuko namba yenu ya mtaa yenu, unajua tuko 33, episode number 3, alafu wageni wetu pia ni watatu ndani ya nyumba. Sawa. Tuko na mayouth wetu hapo hivyo wametoka Shauri. Wame represent Area 51, organization inajiita Area 51. Sawa? Wanasema ni tano tano moja.
51.
Tano moja. Hata tukaribisha wageni wetu kwa show. Watajiintroduce hapo. Tuanze na hapo mwisho.
Yo, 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 what's up good people? Hapa kwa majina naitwa Kolo Weila ama Weila Amor. Pia mi ni member wa Area 51 organization ya Shauri Moyo.
Hey guys, I'm your girl Sandra. Mi ndio chair lady wa Area 51.
Yo, yo, yo. Huyu ni Joe Baba ama jina ya kitambulisho naitwa Ekuya Joe. Mi ndio CEO Area 51 na nimenai sana Joe kwa kupata opportunity kama hii, cause si rahisi arrangement kama hii inago vile inafaa. So nashukuru na appreciate kuwa hapa time kama hii Joe.
Nice one, nice one, nice one. Area 51. Ni mavijana, ni mayouth wametoka pale Shauri venye wamesema. Ni mayouth wamesema wanadili na stories za environment. Hiyo ndio kenye wanadili nayo, wanahakikisha environment yao pale kwa community yao mali wako inakuwa safi nini, unajua. Wanasema cleanliness is next to godliness, unajua. So mayouth wenye wameamua hawatakaa wa relax, waone environment ilikuwa chafu ama nini, unajua. Na pale kuna watoi, kuna nini, wakaamua wacha wachunge hiyo environment. Unajua jili wako hapo, wacha wa take care of it, sawa? Hiyo ndio shughuli wanadu shughuli za wana take care of environment, yani yeah, nyinyi mnajua zetu zetu tu, but watajisemea more, watajisemea wenyewe vitu kadhaa, wata explain more kenye wanadu. So tukianza show yetu hivyo tunasema thanks venye mmepata time yenu hivi mazee, pia sisi tumefurahi huku kwa studio kwa host huku. Yeah. So ningependa kuuliza kwanza, tuanze na Kolo hapo hivyo. Kolo, wewe ni role gani unacheza kwa Area 54?
51.
51, sorry, 51.
Yo, Area 51 si mimi kama member mi nacheza role kubwa sana kama family member. Unajua kuna ile togetherness, ile ku youth empowerment nini, tunasaidiana ukiwa na nini problems. Unajua si ule mkubwa anajua kila kitu na si ule mdogo anajua kila kitu, so tunasaidiana tu vile tuko hivyo tu.
True.
Hawezi underestimate mtu because of age ama looks, unaona.
True, true.
So ile opinion yenye mimi naweza toa inaweza saidia mahali, opinion yenye Sandra ama John anaweza toa ina help.
Kweli, kweli kabisa.
So si usikiza kila mtu. So,
Kwa sawa. Nitapata pia Sandra hapa tuambie yeye ni role gani anacheza kwa Area 54. Before tubonge na CEO atuambie.
Kweli kweli.
Mi kwanza hapa ndo nacheza role kubwa. Mi ndo na make sure kila kitu iko sawa. Kudeal na watu ni ngumu. Lazima uwafuatilie.
Yeah.
Yeah.
Iko sawa, iko sawa. Ukisema unacheza role kubwa na Sandra unasema una deal na say like hizo ma challenges nini, unamaanisha nini in details, like hiyo role kubwa ni role gani? Unaweza ambia wasee ni role gani unacheza so ndio ku make sure.
So unajua hawa vijana lazima uwafuatilie. Kama kuna kitu lazima ifanyike, lazima uende pahali uite meeting zifanyike, vitu kama hizo.
Kweli kweli. True, true. Tutapatia CEO hapa tuambie, okay, mmetuambia role zenye mnacheza. Hii swali nataka nipatie CEO, upatie CEO mic hapa tuambie I go into details. Mimi jamii nimeguzia tu wasee nikwambia Area 51 wanacheza wanadeal na shughuli za environment na nini, but ningependa wewe sasa uambie Kinagobaga.
Ni kweli. Kweli, ni kweli.
Tuambie role yako na nini, alafu pia tuambie more kuhusu Area 51 kama CEO.
Ni kweli. Okay, thanks again. Okay, mi ndio CEO wa Area 51 na this group ni group ingine deadly sana. Though challenges ni mob. Challenges ni mob sana jo. Unajua hii group iko na kila age. Na sana sana tuko na ile kuanzia age ya 21 kuendelea, na hiyo age kuimanage na kugani noma sana. Lakini tuna thank pia imekuwa ni kitu tumekuwa tukijipanga. Si rahisi kuwapanga, lakini tunajaribu kuwapanga. Unacheki? Ni ngumu cause kuambia mtu askip shughuli yake akuje afanye shughuli kama hii.
Kweli kweli.
Kwa mfano kuna charity tumepiga moja, tuko tumeenda kufeed wase wa Kidwa Street.
Wakidiwa mtu ameenda kupiga watu kwa street.
Yeah. Na kuwa feed ilikuwa lazima kila mtu aingie kila mtu aingie kwa mfuko.
Aha, nice one. Kila mtu aingie kwa mfuko. Ilikuwa charity.
Na ilikuwa charity na ilikuwa rahisi kuambia msee ni aje, unafaa utoe do fulani, unafaa utoe do fulani, tushikanishe hiyo do, tufanye 1 2 3, twende tujinice na watoi.
True.
So ni challenge cause huyo msee pia ako na mambo yake.
Kweli. True, true.
Unacheki? So hii group, yani group iko na moral. Kwa hii maisha mimi nakuga nikisema kama unajua feeling ya kukosa, ile feeling unajua yenyewe hauna kitu, hiyo feeling unaijua
Wanasema who feels it knows it.
exactly. So kama una feel huwezi expect, yani huwezi kaa hapo ama msee upate msee kwa ubao ukamuumia vako, cause unajua how it feels.
True. True. Kweli kweli kabisa.
So sisi kama Area 51 tuko na hiyo roho ya kupeana, juu utanipatia leo au juu ya kesho. Na pia mimi husema sikusaidii ndio unisaidie, na kusaidia cause na yani it's me exactly, unacheki.
Kweli. Unafanya kenye unapenda.
So hiyo ndio imetumake tuko hapa, na challenges ni mob, lakini tunapambana tu nao vile inafaa.
Kweli.
Ni kweli.
So wewe kwa Area 51 unacheza role gani
Okay, kwa Area 51 mimi ndio CEO, mimi ndio nimesimamia, lakini si rahisi pia, cause that's why nimekuja na Sandra hapa, niko na Kolo hapa.
kama CEO? Wewe ndio umesimamia.
By then ni dem mwingine wa power jo.
Yeah.
Ni dem ana moral. Juu okay, naweza sema kwa hiyo group, kwa wale wase wako na wale wase age ya juu, kwa mfano wale wenye age yao iko juu, naweza jiweka hapo juu.
Yeah.
Kudeal na hii class ya chini, mtu wangu
Hii age yenye
ya kulombosa
kweli. I get.
ni ngumu mtu wangu.
Unataka wa buy idea bado nini
Ndio hiyo jo, ndio hiyo jo. Lakini tunakaga chini, tunaelewana. Unanichapia na kuchapia, tunaelewana, tunasikizana na tunafanya shughuli.
Unasikizana kila mtu. Unafanya shughuli.
Naweza sema hii saa to tumefanya mashughuli pia nyingi kusafisha mtaa. Hiyo ni tunajitolea tu, tunafanya shughuli ya kusafisha mtaa.
Wenyewe ujitolea, mnafanya clean up tu area.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa. Hiyo ni area yetu.
Nice one.
Unacheki, tunaanza home ndio tunaenda.
Kweli before and lazima you have to dance a yard true.
Ni kweli, ni kweli. Ndio hiyo sasa. Kweli, lakini tunashukuru kwa kila kitu. Cause see, it's not an easy journey. Si kazi rahisi mtu wangu.
Iko sawa. Wewe kama CEO unaweza tu explain ya vision ya hii organization yenu ya Area 51.
Ni kweli. Area 51.
Unaweza tu explain, tuambia vision yenu kama CEO.
Okay. Okay, vision ya Area 51, tunataka hii group ikue. Hii group tunataka ikue. Yaani mtu kwa mfano kama tuseme kama Shauri, kiweza kuwa na shughuli inatuhitaji sisi. Sisi ndio wafao kufika hapo, unacheki?
Kapala.
Sisi ndio wafao.
So since mna deal na environment, sema shughuli za environment.
Ndio hiyo sasa.
Nyinyi ndio mtu wa kwanza kwa
Sisi ndio tunafaa kuanza kuonesha hii kitu tunaweza ifanya, unacheki? Na ni kitu tumekuwa tukifanya na ni kitu tutakuwa tunafanya. Na si ati kuna mtu anatupush ama kuna mtu ametushikilia, tumejishikilia tu sisi wenyewe. Kama ni ganji tunahitaji, tuseme tunataka tufanye kitu fulani, sisi wenyewe tunaingia tu tunaingia pori na tunafanya mambo.
Nyinyi ndio mnaingia mbosho.
Yeah.
Kolo, ulijipataje kuwa member wa Area 51? Unaweza tuambie hapa hivi.
Area 51 si ati nilijipata Area 51, tukwaga tumekaa chini kama si watu wa nduthi, tulikuwa tunafanya kazi ya boda.
Unafanya job ya boda yard.
Tunafanya job ya boda.
Nice one, nice one.
So we thought of our family, yani tukuje tule togetherness ile unaonaga family, unajua watu wanajuaga family ni by blood peke yake, lakini family si ati blood peke yake, hadi mimi nawe tuna bond na wengine tu nini, unaona.
True.
So ile ubeshte nini, tukakuja pamoja tukaform hii group yetu, tukaanza kujiita Area 51. Sawa.
Na reason why tulijiitaga hivyo, Area 51 wenye watu wanajua, penye watu wanajua ni a restricted area nini, no goes on, but yetu tumeiput in an opposite way, ile kuliko ati kuwe ni restricted or unwelcome. Unapata kama mtu yote mwenye anajifeel kuungana na sisi, anatufeel yani ile togetherness nini, wewe unatujoin tu. Umenirada?
Nimekupata.
Haya.
Ah, kweli. Sandra, utatuambia wewe okay, ulikuwaje member wa Area 51 ama ulijipataje uko ndani ya hiyo organization, like unajua?
So venye amesema ni group ya watu wa nduthi.
Ah. Ah.
Hiyo ndio base yangu, hao ndio watu wananibebanga. Mushinda hapo.
Okay.
So ikianza nilikuwa nao hapo.
Ah. Oh, ulikuwa nao, ndio kama umekuwa involved.
Alafu ni watu wanapenda watu.
Oh, si ati wewe unaendesha nduthi. Wewe unaendesha nduthi.
Hao ndio wananibebanga.
Oh, iko sawa, iko sawa.
Yeah.
Safi. Iko poa. Okay, what does Area 51 family mean to you personally? Sandra.
It's a family. Wanasaidianga mtu saa ile mtu ako low. Ni family.
Ni family.
Yeah.
Ni more than an organization.
Ni family.
Okay. Ukisema ni family, unaweza ambia wasee kiasi like ni nini imefanya mpaka ikafikia hapo. Unajua kitu mtu asemagi tu kitu ati hivyo. Lazima kuna kitu ilimfikisha hapo ikafika mpaka akasema yenyewe si ati ni kolo ni bro.
Kweli, kweli.
Unajua? Si ndio?
Ni kweli.
Lazima unaweza tuambia ni nini hiyo haswa.
Kuna siku nilikuwa na shida, nilikuwa chini pahali, lakini nilienda hapo stage. Waliniokolea.
Wakakukolea tu. Nice one, nice one.
Waliniokolea mbaya.
Na mayouth hivyo ndio venye nafaa manze. Kwa hiyo youth mwenzako kwa approach hapo nje nini na nini mnasaidiana, unajua? Hivyo ndio venye nafaa. Hivyo ndio venye youth youth, si ndio?
Kweli, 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 kweli.
Yeah. Kolo, the same question. What does the Area 51 family mean to you? Like,
To me Area 51 family is everything. Si ati ni rahisi ama nini. Ile upendo yenye tuko nayo, hatuna ubinafsi. Kila hakuna kujudge mtu, hatuna chuki nini. So Area 51 to me it's everything.
Nice one. Okay, Isa anauliza CEO. How did Area 51 family begin?
Okay. Venye Kolo amesema ilianza kama wasee, ilikuwa ni wasee wasenke tu, unapata kama ni game tunajitokeza, kama ni shughuli tu imetokea tu mtaani tunajitokeza. Ikaanza tu mdogo mdogo hivyo, mdogo mdogo hivyo, tukajikusanya tu mahali siku moja tukasema na si hii stage yetu si tunaweza ipea jina, na hii jina si inaweza kuwa ni group fulani, na hii group ikiwa si tunaweza kuwa tunafanya shughuli 1 2 3, unacheki, shughuli za kusaidia, unacheki.
True, true. Na kuleta mayouth pamoja.
Ni kweli. Alafu mimi nasemaga kitu moja ni huyu ndiye ananijua zaidi, ule ndugu yangu mwenye ako mtaani anijui, because most of the time mimi kuanga wapi area, mkuanga base ya mboka, unacheki.
Uko busy yako, busy yako.
So Koloji ndiye ananijua in case of anything,
True. True. Yeye anapigia yule ndugu yako mwenye ako home nje, ni kweli?
unacheki. So hawa ni wasee nakuga nime appreciate, wasee nakuga nimesema hawa ndio watu wangu in case of anything. Ukinipiga tu tenje moja siwezi kulenga, cause najua what you mean to kwa maisha yangu, unacheki.
True, true, true.
Yeah.
Inafaa hivyo jo. Mayouth inafaa tunasikia venye CEO amesema hapo.
Ni kweli.
Tunafaa kuwa na hiyo bond mazee. Maana unafanya job nini nini. Wasio kila mtu mwenye unarelate naye kwa community yako, inafaa kusema sema hiyo love, peace and harmony. Unajua umoja siku zote, si unajua?
Kweli, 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 kweli.
CEO, hebu tuambie ni nini kuinspire kabisa?
Yeah.
Jini unajua kila kitu lazima ianze mahali, si ndio?
Ni kweli.
Tuko na Area 51 leo tunaiona, si ndio? Kuna mahali ilianzia. Na wewe kama CEO, I guess wewe ndio ulikuwa mwenye, like wewe ndio ulistart kubongesha wasee like tukuje pamoja nini.
Kweli. Ndio hiyo sasa.
Nini ilikuinspire mpaka ukafikia hapo? Kama wacha tukue more than colleagues and friends and nini, tukue one family, tufanye one stuff under one vision.
Kitu ya kwanza naweza sema, si unajua mtaa ina mambo mob. Kuna crime imejaa mtaa. Na the moment uko idle, the moment unafikiria negativity. But the moment mko pamoja, wewe utaniambia, ni aje Davisco? Manze kuna venye napitia shida ngori fulani, unaweza niokolea. Mi kama mi ni human being anafikiria, kuna venye ndakutoa kwa hiyo ngo, cause siwezi taka uende upate ngori yenyewe, niishi nikisema ai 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 ai. Umoro wangu alinichanua lakini nikamumia vako.
Ningemwambia
So hii group imepunguza crime kitu ya kwanza, cause tuko kimoja, unacheki.
Juu most of the time wanasemanga watu wa Senke ni wagondi, na which ni uongo.
Kweli wanasemaga sana.
Ni kweli.
Wanasemaga sana tuna si wote, true.
Okay, wako lakini si wote. Kuna wale wazuri na kuna wale ni kweli.
Kuna wale wanaharibia wengine. Kweli.
Na si ati nasema hivi kujisifa ama kusema Area 51 iko BA. Unacheki? Challenges ni mob. Lakini ile kimoja tumeshikana. Ukiniambia ngori uko na ngori fulani, siwezi kuumia vako. Kama naweza mtu wangu, wala mimi ndakutoka hiyo ngori.
True.
Sandra yuko hapa anajua. Kolo juu yuko hapa anajua. Nikiwa kwa ngori, siwezi uma vako. Ati niume vako ati niseme ah, acha nicheze chini.
Ah, unajibonga.
Ni aje sisto? Mimi niko mbaya jo. So nifinyie kenye unanifinyia. Naenda kufinyia tu kiu brother. Unacheki? Na si ati nitaleta highlights ati oh mambo nyingi. Chini tu ya maji. That's why ndio imetuleta pamoja, ile bond imetuleta pamoja. Tumeshikana, tumemaliza ile story na crime kwa mtaa, unacheki? Na ndio inatupush day by day.
Okay, ukisema umemaliza pia crime mtaani, unaweza kuzia wasee Area 51 imechangiaje like specifically kumaliza crime mtaani?
Unacheki? Ni kweli. Kitu ya kwanza wanasema an idle mind is a devil workshop. Mavijana wametoka chuo, wamemaliza tu chuo kitu kama 2 years ago. Jamaa amekuja amekaa idle. Mimi namwambia ni aje ndugu? Sandra ni aje uko na mori yako anaweza kuwa na senke. Huyu ni ecology, ana senke lakini anajua ku kafinya. So mshughulikie muunganishie akuje rotejo tupige mboka.
True.
Unacheki? Na hapo ndo tunanyongea crime, unacheki? Juu mambo ni nyingi msee huku nje. Idleness ni ngori. Ni kweli baba.
Kweli. So mkiwapatia purpose nini, mayouth wanapata purpose through organization ya Area 51, wanakuwa wako busy.
Yaani busy unajua.
So afikiri crime ama nini.
Ndio hiyo sasa. The moment uko too idle mtu wangu sahi, juu unataka kupiga look, unataka kulombosa, mama ndio unataka kumlombosa, unadai ganji.
Nice. Vitu lazima kuna dai ganji upkeep nini, si ati nini, vitu lazima zirun.
Hiyo ganji itatoka wapi mtu wangu? Unacheki? Si lazima utaenda ucheze vitu zako.
Sherehe inadai, tusidanganyane.
Knife. Ndio hiyo, tusidanganyane, sherehe inadai.
Sherehe inadai, unadai upige shughuli.
Mama anataka umlombose, wewe unataka ulombose, unacheki?
Mtoi pia anadai pia, hataki kujua.
Vitu ni nyingi. So the moment uko na shughuli unaweza fanya, inaweza kuingizia shilingi.
True.
Siache tukukaribishe. Unacheki?
Kweli.
Tukukaribisha hivi, tumekutoa mtaani, tumekutoa kwa dimanga, hautakuwa na ile negativity mind. Utakuwa uko focus, unajua? Juu wenyewe hii age yenye sasa tuko ni age ya moto mtu wangu. Mimi nakushow. Age ya moto, kila mtu anataka kulombosa. Unaona mori wako ampiga tiki. Kwani wewe unatoa wapi ganji?
Pressure iko juu.
Pressure iko juu.
Ona. So ndo tuka tunaendelea, tuko kwa CEO bado, ni CEO ndo bado tunamuuliza maswali zake. Sawa? Atuambie zaidi. So umeshatuambia about what Area 51 family represents, ndio?
Yeah.
What's your long, unaweza tuambia vision yako, unaweza ambia wasee vision ya Area 51, your long term vision.
Okay.
Kama Area 51, kama hiyo organization ya Area 51, long term vision yenu ni gani haswa?
Okay, vision yetu tunataka tukue, yani hii group yetu tunataka iende mbali jo. Nataka tu yani kuwe big, of which hata kama okay inakuwa pia ni fan base. Nacheki. Sisi ni mafans wa Shauri Moyo United, tusisahau kusema hivyo kitu ya kwanza. Tena mafans wa nguvu yani.
Nice one. Shauri Moyo United Football Club.
Football Club Shauri Moyo siku zote, siku zote timu ni mbaya.
Nice one. Big up Shauri Moyo United Football Club.
Sisi ni branch bado ya Shauri branch.
Ni branch bado ya Shauri Moyo United.
Nice one.
Nacheki. Na tusahau pia kesho tuna game.
Game ya kesho ya Shauri Moyo United itakuwa Kawangware. Sisi uturn up na sisi ni branch. We are big family, so lazima tutoke hapo hivyo kama mafans sugu, si mafans tu.
Mafans sugu. Nice one. Mtakuwa
Mafans sugu.
Kweli, kweli, kweli.
mnacheza against team gani?
Tutakuwa tunacheza against Vapor FC.
Pepe FC.
Yeah.
Tourna gani hiyo?
Nini ligi Div 2.
Ni ligi?
Div 2. Na ndio season final game.
Nice one.
So it's a win for Shauri Moyo United Football Club.
Must be a win.
It's a win.
Inshallah, inshallah.
Ni mbaya.
Ni noma.
Insha.
Ni mbaya, ni kweli ni mbaya jo.
Sawa, iko sawa. So big up mafano wa Shauri Moyo United, kesho mko na game kwa Ngware. Wenye wako na mtara ndio mtara umecome through, unajua.
Imekam.
Ndio umesema mtakuwa unacheza na timu gani? Pepa.
Tutakuwa tunacheza na timu inajiita Vapor FC, Vapor.
Oh, Vapor FC. Ni hapo
Vapor FC
Ni Ongwaro.
Kawangware.
Kawangware.
Haina mambo. Mafans pia wa Vapor FC.
Kweli kweli.
Mafans wa Vapor FC pia kesho Shauri Moyo United iko na nyinyi Ngangara. Hata pia mimi by the way ni fan wa Shauri Moyo United. Unajua, so nice one, moral.
Moral, moral, moral. Nashukuru jo.
Lazima tushinde hiyo game inshallah.
Lazima it's a must win.
Unajua?
Yeah.
So okay, ulikuwa tu explain ya your long term vision.
Kweli.
Ndio tukaingia hapo story ya game kidogo huko tukimalizia.
Okay. Ni kweli, ni kweli. So vile nilikuwa nasema, hii Area 51 ni group yenye itakuwa na itazidi kuwa. Itazidi kuchange lives za wasee. Itazidi kuchange lives za wasee like day by day. Kwa si ati ni kitu tumelazimishwa kufanya, ni kitu iko ndani yetu. Unajua kufanya kitu Kitu yenye una feel like una do the best thing, bas inakuwaga vile inafaa.
Unaipenda kuifanya.
Alafu another thing, Allah uanga Allah siku zote, Allah siku zombo jo venye bila yeye, cause bila yeye jo hakuna kitu tungefanya.
Zombo si ati ni God siku zote. Ni kweli bila God si binadamu we are nothing.
Bila yeye ni kweli hata hii time hatungepata, lakini tuna give thanks kwa, ni kweli kwa kila kitu jo, kweli.
Ni true. Ni kweli kabisa. Ni kwa uwezo wake. Sawa. So Area 51 kama organization iko na members wangapi?
Okay, so far tuko 30, tuko 30 members.
Iko 30 members.
Yeah, a big family.
That's a big family. So tuseme operation ni venye na hapa kati ni 10 10 10, represent 10 10 10 pale.
Siku zote, siku zote jo, kweli.
Iko sana. Sasa mtu akitaka kuwa part of Area 51, mtu amenaishi na kenye mnadu nini, anataka kuwa part of member wa Area 51, anaweza fanyaje?
Yeah. Okay, kuna ukitaka kuwa member wa Area 51, si kazi ngumu na si ati kuna kitu utaitishwa ama kuna admission fee. As per now tunawa recruit kwanza. Tukishawa recruit tunakuangalia venye unajua pia behaviors matters. Hakuna venye utatoka tu huko ukuje tu na behaviors zako utake kutupanga. Lazima tukuangalie, tukuangalie vile huko kwanza. Tunacheki juu pia hii group yetu iko na sheria zake na sheria lazima ifuatwe.
Hakuna kinafanyika.
Ni kweli, lakini tunawakaribisha.
Lazima sheria. Sheria na masharti lazima zifuatwe.
Hatuwezi, hakuna mtu ni kweli, hakuna mtu tuna judge. We kuja, kuja, sisi ni my brothers, sisi ni my sisters. Unaweza kuwa na idea yenye mimi sina, unaweza kuwa na idea yenye wewe sina, unaweza kuwa na idea inaweza tupeleka place yenye tukutarajia.
True.
Ni kweli, si kweli?
Kweli. Kweli. So mavijana mnasikia hapo venye CEO Area 51 amesema.
Ndio hivyo jo.
Ukisikia kama kuna shughuli unapiga na kuna msee mnaweza fanya naye shughuli, mkaribishe kwa shughuli, unajua, mpige shughuli mkiwa pamoja.
Kweli.
Unajua vile tu CEO amesema hapo, hajataja lakini nadhani ameguza story ya discipline in the area. Si kweli?
Very very the key.
Lazima mtu akuwe na mtu akuwe lazima kuwe discipline nini ndio ajoin hata Area 51, si ndio?
Discipline is the key. Ni kweli, ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
So ukiwa na msee unaona unaweza do naye kitu shughuli mko pamoja, mkaribishe. Wewe jua si wewe unamuita ama si nani ama si anakuita, ni shughuli. Unajua shughuli itakuwa hapo. Wewe utakuja utaacha shughuli, wewe uko hapo shughuli, vision itaendelea, ama ni uongo?
Ni kweli, ni kweli.
Kama sasa for example, sasa tuseme Area 51 as a vision ni kitu itakuwa mpaka kwa the next generation, si kweli?
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Si hivyo? So ni kitu itakuwa inaendelea.
Kweli, kweli. Ni kitu tutaendelea.
So ukiona mzee mnakaa mnafanya shughuli pamoja, wewe jua ni shughuli imemuita, si wewe umemuita ama si yeye amekuita. So youth for youth tu, unajua watu washikane, watu wapige shughuli pamoja kama mavijana, na vijana tusikubali kutumika, si tusitumike kama vijiko, si hapana sheria na masharti. Sawa, youth man ajue value yake, ni uongo?
Kweli, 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 kweli. Ndio hivyo, ndio hivyo.
Youth man ajue value yake, youth man afanye kenye iko right, na youth man ashirikiane na watu wako na the same vision. Usiwaste energy yako kwa watu hawana the same vision. Sawa, direct energy yako kwa watu mko nao on the same vision na mtakuwa pamoja, na ni hivyo, mavijana saidiana. So how many what unaweza ambia nini ma members wenye wa Area 51?
Ndio hivyo.
Nimesema mko 30, si ndio?
Tuko 30.
So tuseme kuna watu kama 27 wako hapa na sisi, si ndio? Space yetu pia ni ndogo, tungesema si ndio?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
But nice one, venye mko hivi mwa represent. Wewe unaweza ambia nini wasee wenye wako mtaa? Members specifically, si mafan wenyu ama nini? Members wenyu tu peke yake, unaweza ambia nini wale wenye wako hapa? Nini unaweza taka wajue
Okay, kenye naweza taka wajue,
ama hata kuwakumbusha basi?
kitu ya kwanza nawashukuru sana Area 51 family, cause hii journey haijakuwa rahisi, imekuwa na challenges, lakini tumekuwa tukishikana, tumekuwa tukifanya shughuli hapa na pale, na naweza sema bidii pia imetufanya tukawa mahali tuko, cause unajua bila bidii pia huwezi, bila discipline pia huwezi, cause unasemaga unaweza kuwa na ganji na una discipline, cause discipline matters a lot.
True.
Unaweza kuwa na ganji lakini una discipline, but hiyo ndio hiyo sasa, unacheki.
Hiyo itakuwa ni ganja kukuua. Kweli.
So discipline pia iko juu, na tuendelee tuna hiyo moral. Nikiwa kwa ngori, wewe ndio unafaa kunitoa kwa hiyo ngori. Siwezi sifai kupigia ndugu yangu, wewe ndio ndugu yangu, cause wewe ndio tunashindana wewe. Naenda tu mtaani jioni. The time mob tuko na hii family ya Area 51.
Kweli. Area 51 kulingana kushinda venye unashinda na blood.
So na watu wangu ama unacheki, ama na familia yangu unacheki.
Kweli.
So nime appreciate, najua tuko na bado tutakuwa. Na another thing ni siku zote Allah, in everything that you are doing, Una keep ala fast na utapata vitu zita go straight.
True. Youth man, umesikia?
Kweli.
Si mimi nasema, ni CEO anasema God power zote.
Siku zote, siku zote, God for all, God for all.
So unaweza ulizaje hii jina ya Area 51 imetokea wapi?
Okay. Hii jina Area 51 tulikuwa tu stage tumetulia tu. Tukakama up tu story tu ikatokea, unajua Area 51 ama unajua group fulani. So unajua kuna group kama BMF, hiyo ni group fulani, si unajua?
Yeah.
So tukakama na msee akatokea tukasema na Area 51. Tukachunguza hii area. Unajua huwezi come up na kitu bila kujua inamaanisha. Unaweza kuwa umesema jina fulani, upate umesema jina yenye itakwaza mtu mahali. Na haifai kuwa jina umeleta kitu itakwaza mtu mahali. So tukakaa hivi tukaangalia hii Area 51 ni jina fulani ama ni base fulani inakuanga very secure na restricted. Tukasema na sisi tukijiita Area 51 na tukuwe na sheria yetu, of which tutakuwa na a very strict sheria. Si hii kitu inaweza run vile inafaa.
True.
Ni kweli.
So, CEO ametuelezea more about the organization na sasa sana nataka sasa tuingie kwa members pia watu waambie part yao sasa venye kuko, si ndio? So, nataka tuanze hapo na hebu wakumbushe jina, hata mimi siseme, hebu wakumbushe, kuna wenye sasa wanajoin hata live yetu nini. Waguzie tu kidogo.
Weila Amor ama Kolo Weila.
Nice one. Tuanze nawe Kolo. Kolo. Sasa nyi mwaga mna participate, mnashughulika na stories za environment, si ndio? Nyi mwaga mna organize mashughuli za usafi nini pale mtaani, si ndio? Nyi mwaga mna feel aje hiyo time fulani mkiwa mko kwa hiyo activity?
Hey, hiyo saa siwezi sema ati tunakuanga tuna feel nini ama ile guilty ama nini, juu tumeacha pia si kazi zetu. Si ndio tukuje hapo hivyo. Sasa unaona, yani tuna feel ile privilege, yani tuna feel, yani tunataka tu community kuwe safi, saidiane nini, so unaitoa yani ndani ya roho, unasikia tu poa tu kufanya hiyo usafi.
Unafanya kile unapenda yani.
Unafanya tu kenye unapenda, haulipishi mtu, ufanyie mtu kitu yoyote, lakini for the sake of our environment. Hiyo ndio background mahali tu tumetoka, unaona. Ndio hadi mtu mwingine akikuja hapo kwa hiyo environment, mali atagrowia pia I feel too safe.
Nice one. So watu sasa tunafanya ati sijui ni ati tulipe ama nini ati sana hivyo, Ni ile tunafanya kile unapenda.
Sasa tufanye juu ya hiyo.
Unapenda tu area tu ikuwe safi tu yani.
Kenye tu mimi napenda. Area tu ibambe kila mtu tu.
Kwa sawa.
So unajua kuna wa junior wana grow na wana come.
True.
So lazima pia tuangalie hao wa junior wakikuja watapata venye wanatarajia. Unajua kuna ile expectation. So hao wa junior wako nyuma yetu hapa, lazima wakuje wapate kumbe hivi ndio inaendaga. So unajua itakuwa rahisi pia hao kama wako na shughuli ama shughuli yao wanaweza fanya, wanaweza ona tumepata hapa ikiwa safi.
Sure, wacha tuiache iko safi.
So acha tuiache, ndio hiyo sasa. Tuiache tu vile bas.
Tuimaintain iko safi. Na pia hiyo hao junior wengine pia kikam tena kwa ni generation after generation.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Wana follow tu hizo
Exactly.
Wana follow
steps hizo.
Nacheki.
hizo steps.
Kweli.
Nice one. Sasa unaweza tuambia nini hapo? Nyewe wewe una feel aje wewe kama mtu wetu wa wa Area 51? Wewe una feel aje moment fulani mko kwa activities za kwa hizo activities zenu za shughuli za kufanya mtaa ikuwe safi nini na mlipwi na hakuna hata mtu anashughulika na nyinyi, yani wewe una feel aje?
Demu wa power sana. Demu wa power sana.
Nyinyi mnafanya tu kama charity mnapenda.
Muskia tu poa juu mi niko na jani, niko na mtoi, akitoka hapo nje aende kucheza, sikuje ati sijui mam nimekanyaga nini, nimefanya nini, acheze tu kwa environment safi.
Kuna mtoi safi. Nice one. Kweli, so unaifanya kama mzazi, yani unajua kuna watu wanacheza pale nje na si uangalie mtu wako peke yake, unaangalia mpaka wale watu wengine, si ndio? Unajua ukijali mtu wako umejali mpaka wale watu wengine.
Kweli, kweli. Ndio hiyo.
Especially story kama hiyo environment, si pale kwa nyumba. Unajua kwa nyumba unaweza sema ati oh, una protect mtu wako, lakini pale nje umejali mpaka wale watu wengine.
Watu ni wengi. Ndio hiyo jo.
So hiyo ndio kitu wewe tu unasikia tu poa tu kuna environment iko sawa, mtu wako safe kwa community.
Kweli, kweli.
Nice one. Kwa sawa. So Kolo, ama bado tu Jan, Mama Jan, hata bado nianze na wewe. What has been your most memorable experience?
Yeah. Charity yetu ya kwanza. Charity yetu ya kwanza ilikuwa moja deadly. Hatukuwa tumejipanga lakini tuliipull up.
Ilikuwa nice.
Nilisikia tu poa kukaa nao watoi, tukakula nao.
Mlikuwa watu wa children's home ama walikuwa tu mtu wa streets tu?
Kwa streets, tulienda kwa streets, Pangani, yani tulitembea tu kwa streets from Pangani, pale KJ, pale Pumwani maternity mpaka Pango.
Wapi, mtaani ama tu mtoka nje kidogo? Oh. Mlishare nao nini na nini?
Tulipika, tulikuwa na manguo zenye tuliwapelekea. Yeah.
Watu wengi sikapoa sana.
Walisikia poa.
Nice one. Nice one.
Na hao watu wengi bado mko na mnaweza reach out bado kuna contact zao, like mseme mnaweza.
Kuna wenye walinipatia namba zao bado mu reach out.
Nice one. So Kolo, hebu tuambie time yenye ilikuwa most memorable yenye unaweza sema wewe ukiwa member wa 51 yenye yaani tu ilikuwa nice, yani ama kenye tu experience tu yenye unakumbuka mpaka sasa hivi una hii nayo so far siwezi sahau.
Mimi naweza sema tu hiyo charity ilikuwa ya kwanza hiyo.
Hiyo chat ya kwanza.
Yeah, ilikuwa tu ndio ilitufanya, yani hiyo hatuwezi sahau. Tulipata hata unaona tukifika huko kwa streets tulipata pia na machairman, treasurer, hivyo secretary pia wamejipanga kivyao.
Wamejipanga kivyao.
Wanangojea tu kama sisi wenye tuna uwezo tuwasaidie. Sasa hatuwezi kaa tu hivi chini.
True. Kweli.
Unaona? So nisikia ni feel too inspired, nikaona tu yani hiyo ni siku yenye siwezi sahau. Tulisaidia sana na pia hao pia walitusaidia sana. Juu either way hata unaona mkono inapatiana ndo mkono inabarikiwa, unaona?
Ni kweli kabisa.
So hiyo ni siku yenye utakumbuka.
Unajua mkono wanasema mkono inapatiana na iko open.
Iko open
Ni kweli.
So pia ita receive.
na receive.
Lakini yenye peani iko hivi kama ngumi, hata baraka ikuje na slide eh.
Ni slide jo.
Inapotea, inaepa.
Haipati. Si ati nini, iko sawa.
Kweli.
Challenges gani mmekuwa mkiface mkiwa kwa hizo shughuli zenu? Hizo ma charity work ama bado hata tu mkiwa tu clean up zenyu mtaani?
So unaona challenges zinaweza sema ni hizo tu za kidoo, unaona watu kama sisi, eh? Unaona kama hiyo challenge tulikuwa tunatoa, tunaambia tu mtu toe ile yenye uko nayo tu ile kidogo kidogo, ile haba na haba hujaza kibaba, unaona.
Exactly.
Huwezi kuja kwa mtu mwenye analipa keja, mtu ana mama, mtu analipa school fees, uanze kumwambia mtu wangu toa bramba mbili tatu nini, unaona.
Kweli.
So hiyo inakuja kama challenge design yenye ile yenye tu kidogo iko mtu wangu participate. Juu hata sisi si Area 51 peke yake. Kuna wale watu walikuwa na reach out. Kuna wale wadhamini wenye tu wako pale nje wanaona jamaa wanaweza tufikishia hizi vitu kwa ground, wanafanya kazi poa,
Wanafanya kazi poa.
Kweli.
unaona. Hao ndo wanasikiza ground.
Nice one.
Siko karibu na ground. Tunaona mambo mingi mtu wangu. So hao vijana tuna interact nao nini? Naambia jamaa tutakaa siku fulani. Hiyo siku kwanza tukifika tunapata watu wako kwa ground wamejipanga. Kwanza wametulia na tungoja.
Nice one.
Unaona na ni ngumu kufail watu kama hao.
Ni kweli. Naweza kata kidogo Kolo. Nani, CEO unaweza tuambia Kolo amegusia hizo challenges fulani zenye anapitia financial, si ndio amegusia story za financial.
Kweli, kweli, kweli.
Maybe sasa kuna msana tuwatch hapa hivi na ako capable hata kwa finance ama hata kwa fund mweze mkafikia watu kwa street. Yeye hawezi wafikia. But nyinyi mnaweza wafikia watu kwa street ama nyinyi mnaweza facilitate clean up nini, unajua? Na ana will kufanya hivyo Ana will kufund hiyo story.
Kweli.
Lakini ajua atawafikiaje. Mnaweza mwambiaje anaweza, hebu aelezee, hebu mwambie hapo anaweza wafikiaje.
Okay.
Kama kuna M-Pesa namba nini, unakuwa tu una show, unajua? Huwezi jua, jili kazi lazima iendelee na kuna watu wako willing kusupport.
Ni kweli. Kazi?
Kuna mtu mwenye si lazima atia kuja kwa ground, atembe na nyinyi hivi 1 2 3, lakini anaweza will aje, niko na do yangu hapa kidogo, acha nigawe, God amenibless na acha nigawe hii 20,000 nipatie wakina Kolo pale, waendelee kufanya nini?
Ni kweli.
Huyo na mwingine na mwingine na mwingine, unapata pia nyinyi kazi inakuwa rahisi, inakuwa rahisi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
So you never know, unaweza washow, unaweza wa recharge hapo hivyo kama kuna msako na charity anataka ku support street kids nini kwa street ama stories za environment tu hivyo kwenye mnadu.
Ni kweli.
Hebu washow anaweza wafikiaje?
Okay. Mnaweza tufikia. Okay, another thing naweza sema asante pia kwa hiyo nafasi umetupatia. Tuko pia na kwa social media mnaweza tupata kama Area 51, TikTok Area 51, Instagram na Facebook pia Area 51.
Facebook.
So unaweza ingia tu hapo kwa social media, contacts utatupata tu hapo, na si lazima ikuwe ni ganji. Unaweza pia toke, unajua pia unaweza kuja unibongeshe upate umenitoa kwa ngori yenye hakuna mwenye angeweza kunitoa.
True.
Unacheki? So money is not everything. Mambo ni nyingi. Unaweza kuona vitu zako mahali, unaweza kama ni nguo, unacheki, unatusukumia, unajua.
True.
Kama unaweza kuona rice mahali, unatusukumia, unacheki. Mambo ni nyingi cause money is not everything. Mimi naweza sema money is not everything. Pia na lakini pia kama una ganji, namba tu bado ziko hapo kwa social media. Yeah.
True. Okay, veteran na show yetu hapo hivyo tunasema asante sana kwa mafano wetu. Ona big up. Kuna Domi. Domi anasema kuna Kuru ako locked kwa show. Big up sana Domi.
Big up, big up tuko sana. Tuko na Muthoni. Muthoni anasema pia yako locked kwa show. Muthoni, big up. Muthoni, big up. Tuko pamoja mtoto wetu. Alafu tuko na Ivy pia ako locked kwa show. Ivy, big up to Ivy, big up Ivy. Unajua naye Sandra?
Bella.
Ivy Bella, big up. Pia ako locked kwa show. Tunasema ni asante sana venye mko locked hapo hivyo. So tulikuwa kwa Kolo hapo, alikuwa ana explain zile ma challenges zenye uko through. Kolo, unaweza tumalizie hizo ma challenges before pia Sandra tuambie zenye from her view, unajua zile ma challenges pia umekuwa akiona.
So challenges nilikuwa na nini gusia sana ilikuwa hapo kwa financial. Unapata jo ile kupatia na thao mara moja ama thao mbili mara moja ni ngumu, so ile kidogo kidogo tu hapo hivyo ndio ilikuwa inajazilia. Alafu kuna wale watu wenye they are good people out here, so unapata tu kuna mdhamini mali tu anakuja tu hivi anasema, "Chukueni hiyo mchele kilo 20," unaona.